Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin. Ndugu zangu, leo tuko ndani ya Masjid Aqsa kutokea magharibi mpaka wakati huu wa Isha, ambapo tumemaliza kuswali Isha. Tulikuwa na darsa iliyosimamiwa na ndugu yetu Muhammad Ali Bute ambaye kwamba anazungumzia masala ya Isra. Hakika kama wanaharakati wa Hizb ut-Tahrir tunkuja tumpata faida chungu nzima. Mwenyezi Mungu ambarikie kwenye kheri na mnufaishe juu ya hili yeye pamoja na sisi insha Allah. Isipokuwa alhamdulillah anazungumza mingi mazuri, na imamu wetu pia Muhammad alhamdulillah tuzungumzia mingi, akatukumbusha pia Falastini leo ambaye kwamba iko chini ya mikono ya makafiri, na alhamdulillah mingi anazungumza kama ndivyo. Lakini kuna ndugu yetu hapa mwanaharakati wa Hizb ut-Tahrir atupe tathmini yake, kwa sababu tumeona anazungumzwa mingi mazuri na yote hatuna shaka nayo. Mwenyezi Mungu awahifadhie atuhifadhie mashaka wetu na mingi waliozungumza tupate manufaa nao na watu wengi wanufaike. Lakini kuna masala ya mwezi huu wa Rajabu ambapo kwamba matukio mingi matukufu yanatokea tumeona, na pia tukapata kuwa kuna matukufu kwa mwezi huu huu jamaa waliyabwaga ama wakatuibia leo akapotea, hususan kama khilafa, utawala wa Kiislamu ulipotea ndani ya mwezi huu. Lakini masikitiko makubwa maustadhi wetu wansahau, sijui hakutukumbusha masala kama hao, ili tuwe na kiu nayo sisi kama waumini. Tupe tathmini yako ustadhi juu ya haya.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Ali.
Jazakallahu khair.
Sheikh Muhammad salama.
Bwana, alhamdulillah.
Kidogo tuna maili matatu hapa na ndugu yetu hapa, tupa maili matatu tusikize kwa pamoja inshallah. Na tupate faida.
Hakika ni mwezi wa Rajab, ni mwezi una matukio mengi ya kufurahisha na ya kuhuzunisha, ambayo ni mwezi pia katika miezi hii kumetokea hijra ya kwanza ambayo ni hijra ya Habash, ambao baada ya mateso magumu walipata Waislamu katika ardhi ya Maka, wakagura ama wakapewa ruhusa kwenda Habash kwenda kutafuta hifadhi kutoka kwa mfalme wa Habash wakati ule.
Naam. Ndio. Naam. Madina. Naam. Naam. Naam.
Na pia katika matukio ni kuanguka kwa daula ya Kiislamu, lakini hili limesahulishwa kimakusudi katika mabongo ya Waislamu kiasi ya kuwa hawahisi kama kuna jukumu la kurudisha tena utawala wao katika maisha, na watu wana matumaini ya kufikia katika mafanikio na kuikomboa Aksa, lakini hawajui kama nyuma ya Aksa kukombolewa kuhitajia kuwepo na serikali ambayo itapambana na serikali zilizokuwepo ndio ikombolewe hii Aksa.
Naam. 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 Naam.
Haiwezi kukombolewa na kikundi ama mtu mmoja mmoja, bali ni juhudi ambayo yatakana ni serikali ipambane na serikali nyingine ndio kuzikomboa.
Naam. Nyingine. Naam.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo muhimu ambayo imetolewa katika mabongo ya Waislamu ili wasio na tena fikra ya kurudisha tena daula yao kuikomboa, bali wawe na matumaini tu ya kuyarudisha matukufu yao, ambayo matumaini haya lau hakuna kile chombo cha kuyarudisha, basi matumaini haya yatakuwa ni matumaini hewa.
Naam. Naam. Naam.
Yaani watu wakawa na matumaini kama mangati ambao wanaona kule mbele kuna maji, lakini wakifika hakuna maji yoyote, wanapata bado ni jangwa vile vile na maji yamesonga mbele.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ndio matumaini ambayo wamekuwa nayo Waislamu kwa sasa hivi, wanatamani kuyarudisha tena matukufu yao, lakini kile chombo cha kurudishia matukufu bado hakijawekwa katika mabongo yao, kwa chafaa kipatikane ndiyo yale matukufu yao yatapatikana.
Naam. Naam. Naam.
Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Makka alipatikana mateso makubwa, watu wakawa na matumaini wapatikane wawe na maisha mazuri, lakini kila jinsi alivyokuwa akifanya bidii ile matumaini yakawa hayafikiwi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio.
Lakini alipopata daula katika ardhi ya Madina aliweza kufungua mpaka kaja akaifungua na Makka yenyewe, kuonyesha kupatikana daula ndio yale matukufu yataweza kurudi tena katika mikono yao inshallah.
Naam. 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 Shukran, barakallahu lak. Inshallah Mwenyezi Mungu akubarikie kwa hili. Ndugu zangu, wallahi neema hii. Na vile vile ndugu zetu Falastini hakika wanadhiki wanazipata, na kile kitokea afueni basi kwetu tuona neema, lakini nina imani wao wenyewe watamani ili kupatikane na khilafa, ipatikane khilafa ili wanusurike kweli kweli na wale maadui wapate kuvugwa vugwa kweli kweli. Wabillahi taufiki ndugu zangu, mpaka hapa.